Mtazamaji, zungumza nami, nipigie simu studioni, tuzungumze mimi na wewe, tuweze kujua kwamba mustakabali wa nchi ya Tanzania utakuwa ni upi. Mtazamaji wangu, zungumza nami tuweze kujua itakuwa inakuwa namna gani. Jonas Nusu Nusu Tanzania, naona anapiga simu. Hello.
TV, habari ya saizi,
Salama sana.
habari ya masiku.
Tuko salama studioni, tulikuwa tumechukua breki kidogo kuweza kuhakikisha kwamba tunaweka masuala yetu vizuri, lakini sasa hivi tusharejea. Mwenyezi Mungu ananeemesha, tuko salama zaidi.
Ni kweli nina mara ya mwisho kuongea na wewe
Ndio.
ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 9. Kuanzia hapo tena nimekuwa nikitafuta channel hii nikawa sioni kinachoendelea.
Tumeweza kurejea, manake tulikuwa tunajiweka mipango yetu salama kuhakikisha kwamba kuanzia sasa hivi kipindi kinakuwa takriban mara 3 kwa wiki, na kila hatua ambayo itakuwa inaendelea katika Jamhuri ya Tanzania tunapiga kule tochi na tunamueleza yeyote, na pia tunajadili tu kwa manufaa ya kuweza kuhubiri amani.
Ni kweli kabisa, kama naitwa Nyenze bin Nyenze.
Ehe. Ndio.
Kweli nafurahi sana kukusikia siku ya leo,
Asante.
hongera sana.
Asante.
Kama unakumbuka siku ile nilijaribu kuzungumza habari za jinsi hali ilivyokuwa mbaya baada ya kukamatwa huyu Mheshimiwa Tundu Lissu,
Ndio.
na nikakueleza kwamba kwa jinsi huyu mtu ambavyo ana nguvu, bado tutaendelea kuona mengi
Ndio. Ndio.
na watu wataendelea kutekwa,
Ndio.
na nikakwambia kwamba Watanzania imefika hatua sasa wengi wanaumia moyoni. Nafikiri kuanzia ile tarehe 9 mpaka leo, kwa ufuatiliaji wa vyombo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo watu wanaendelea kutekwa,
Ndio.
wanaumizwa, wanapigwa, na zaidi ya yote hapo hakuna kiongozi yoyote aliye juu anaweza kutolea ufafanuzi huo. Sasa hii bado inatupelekea sisi kuendelea kukaa katika hali ya sitofahamu. Hali ni ngumu sana Tanzania.
Na Nyenze, kutokea muda huo tulipozungumza mara ya mwisho, na nafurahi jinsi ambavyo unaweka rekodi mwezi wa 9, tarehe 9 mwezi wa 9, tumeweza kukua breki, lakini tumeweza kufuatilia tukiweza kuangalia kwamba watu wengi wamejitokeza, na sio tu baadhi ya hawa wawili, zungumzia ndugu Polepole pamoja na Captain Tesha.
Ndio,
Lakini nikiweza kuangalia sasa kwenye swali ambalo tunalizungumzia, usemi wa Captain Tesha unaonyesha kwamba taifa linatumbukia ama vipi?
ndio.
Maanake akiweza kuzungumza alisema kwamba wao ndio imani pekee ya Watanzania. Nyinyi kama Watanzania ambao kikatiba mna uhuru wa kupiga kura na kwa yeyote ambaye mtamtaka, hali ni gani? Imani yenyu iko wapi? Ni alivyosema Captain Tesha?
Kweli Captain Tesha bila shaka nakumbuka aliongea tarehe 5 mwezi wa 10,
Ndio.
na kile alichokiongea chote kipo sahihi. Na sisi kama Watanzania tunaamini msaada wetu mkubwa uliobaki
Ndio.
imebaki ni msaada wa jeshi la wananchi.
Ndio.
Hawa sisi ndo tumewaajiri, kwa hiyo tunategemea kwamba watusaidie. Sasa kama nilivyozungumza leo, iwe polisi iwe jeshi, wameshindwa kujua wajibu wao, wameshindwa kujua viapo vyao.
Ndio. Ehe.
Viapo vyao ni kuwalinda wananchi.
Ndio.
Sasa Captain Tesha amekuwa ni mmoja ya watu ambao wametupa ujasiri mioyoni mwetu, yani tumejua kwamba tumejifeel proud kwamba tungepata watu wenye sifa kama hii hata watano,
Ndio. Ndio.
tunaamini kwamba nchi ingekombolewa, kwa sababu kama watu wanatekwa na wewe ni mwanajeshi, unajua kabisa mtu wa kwanza, wa pili na wa tatu Kuliko nilikuwa nakwambia kwamba kwa rekodi watu waliotekwa walikuwa waliotekwa, yani ambao wameuawa au wengine hatujui walipo, ilikuwa 200 na kitu.
Ndio.
Lakini ndani ya siku hizi ngapi tu, ndani ya hizi siku, ndani ya mwezi huu, viongozi wa Chadema natoa taarifa wametekwa watu zaidi ya 10.
Naam.
Na leo anatekwa paka mtu nani huyu Afure Polepole.
Ndio.
Huyu ni kiongozi mkubwa katika nchi.
Ndio.
Amefanya mambo mazuri. Na kama amefanya mambo mazuri, na huyu alikuwa anafanya kazi na taasisi mbalimbali ndani ya serikali.
Naam.
Sasa unaweza kuona jinsi unafiki wa chama hiki CCM tulivyokuwa nafiki. Nilikwambia mimi mwenyewe ni mwana CCM kama nakumbuka.
Naam, naelewa, nakumbuka.
Sasa hivi kweli kwamba Polepole hakuwahi kufanya jema hata moja? Kama aliwahi kufanya hata jema hata moja, ni kweli yeye ni mwanadamu, huenda alikosea, lakini yapo mema ambayo aliyafanya na watu wakafurahi.
Ndio.
Mbona hakuna kiongozi ambaye amejitokeza wa chama tawala kuonesha kwamba amelichukia hili swala? Wote wamekaa kimya. Unaweza kuona kwamba chama ni wanafiki.
Ndio.
Maana yake wanatia baraka kutekwa kwa Polepole. Kuna watu wamefurahi, lakini hakuna mwananchi hata mmoja, hata ndani ya chama chenyewe cha CCM kwa wananchi hakuna na ambaye amelifurahia hili. Hata vyama vyote hakuna anayelifurahia hili, isipokuwa tumefungi, yani ni kama tumeshonwa midomo.
Ndio.
Sio kwa mfano, kama nilivyokuambia hapa, napiga simu, natumia situmii video call. Kwa sababu gani?
Ndio.
Tunaogopa leo hii kwa mazingira tulionayo, tunatamani kupiga kelele, tunatamani kujitoa ujasiri.
Salama.
Sasa unapoanzia unatoka wapi? Ukionyesha kidogo tu tayari umetekwa, umetekwa na umepotezwa. Kwa hiyo tunaamini na kama Captain Tesha ni mtu ambaye anafuatilia vyombo kama hivi, ni sawa?
Ndio. Ndio.
Tunamuomba, tunaomba na wengine wenye sifa kama hizo, tunawaomba kama wanasikia, watusaidie, watusaidie ili yamkini tutoke kwenye hii hatari. Watu wanakufa, wengine huenda ni ndugu zao wanapotezwa, na nchi haipo salama.
Ndio.
Yani kwenye swala la kutekwa, hii haina chama. Kwani Polepole si mwana CCM mwenzetu?
Ndio.
Leo imekuwaje? Tulijua kama angeweza kutekwa, tulifikiri kwamba ni masiara masiara masiara, kwamba atachukua wengine, lakini hawezi kuchukua mwana CCM mwenzetu.
Ndio.
Lakini leo mwana CCM mwenzetu amemchukua.
Naam.
Sasa usalama uko wapi? Kwa hiyo wanajeshi hata wenye mapenzi mema ambao vile viapo vyao wanavishika, wajitokeze wamuunge mkono huyu Captain Tesha. Yaani watafurahiwa na Watanzania, watafurahiwa na watu wote. Kwa sababu imebaki ni genge la wahuni tu, watu wachache, watu wachache tu, yani watu tupo milioni 60 na, lakini watu kama tunaongozwa na matapeli kama 20 au 25.
Ndio.
Sasa wanajeshi wakubali wachague watu 25 watuongoze, watuteke, watuhangaishe, halafu na hawapo salama. Kwa sababu gani? Kama mahakama imeshatekwa
Ndio.
tayari, askari wameshatekwa, wamebaki wanafuata maelekezo. Usalama ameshatekwa, wamebaki wanafuata maelekezo. Kwani jeshi itakuwaje? Maana yake mtandao huu unafanya kazi ya kuteka kila idara. Wakishateka imebaki ni amri.
Naam.
Na Watanzania wajue kama hatutapona mwaka huu, kama hatutapona mwaka huu, kuna watu watajinyonga, kwa sababu washatumia gharama kubwa, nchi ishatumia gharama kubwa. Kwa hiyo hata ile tulikuwa nasoma zamani matiti taksi zitakuja, kodi ya kichwa zitakuja, yaani watafungua Vitu mbalimbali, kutaifishwa nyumba, akaunti zetu utakuwa unaulizwa vipi, mbona akaunti yako ina milioni 7? Kwanza umezitoa wapi? Zinafyekwa. Hatutakuwa salama wote.
Ndio.
Kwa nachoomba mimi, kilio changu na kilio cha Watanzania, mimi huwa naenda kwenye mitaa mbalimbali, nasikiliza sehemu fulani, watu wote, hakuna anayependa utawala wa nchi yetu hii. Hayupo, yani hayupo. Ambaye yupo ni chawa,
Ndio.
ana masilahi na nchi, lakini wengine wote wa chini, hakuna anayependa utawala.
Na Mzee Nyenze, labda tu kwa sekunde kidogo nikukate kauli nizungumze na ambaye ameingia, lakini usiondoke. Mtazamaji, iwapo unaungana nami, makala ni The Political Temperature, hapa ni ndani ya M04 TV. Tunazungumzia swala kuu la semi za Captain Tesha. Swali ambalo ninakuuliza ni kwamba semi za Captain Tesha zinamaanisha nini kwa uongozi wa nchi ya Tanzania? Ni nani ambaye amebaki kama imani ya Wanatanzania? Alizungumza kweli bwana Captain Tesha, na alizungumza kutokana na upande wake na kwa uchungu mkubwa ambao anahisi. Na kuuliza kwenye comment section, niambie imani ya Mtanzania imeshikiliwa na nani? Je, ni kwa uongozi wa jeshi ama upande wa jeshi? Na pia upande mwingine ni kwa uongozi wa nchi ikiongozwa na Bi Mama Samia Suluhu Hassan ambaye pia anawania mhula mwingine katika uchaguzi wa Oktoba 29, ambapo ni takriban siku 20 kuanzia sasa hivi. Mtazamaji, zungumza nami, na iwapo unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, chaneli ni M04 TV, jina langu ni Vincent Okinda. Subscribe na ushare link, karibisha wenzako bana. Tunafanya makala haya kutoka humu nchini Kenya, na pia tunafanya kwa niaba ya kuweza kujenga amani kwenye jumuiya yetu, bali sio kuegemea upande wowote. Wewe ndiwe mgeni wangu kwenye line ya simu, nazungumza na mmoja wetu ambaye ananipa bana yaliyo yake ya moyoni, nawe pia ukaweze kunipa yaliyo yako ya moyoni kupitia nambari alama ya kujumlisha 254 794 599 879, alama kujumlisha 254 794 599 879. Baada ya huyu aliye kwenye line ya simu, una uwezo ukapiga nambari hiyo, nami pia kupitia mtandao wa WhatsApp ama kupitia mtandao wa kawaida bado ukanizungumzia yaliyo yako ya moyoni, kwani wewe ndio mgeni wangu na wewe ndiwe ambaye ninataka hisia zako, ndipo tuweze kujua kwamba taifa na jumuiya ya Afrika Mashariki inaelekea wapi. Ila cha muhimu, subscribe kwenye channel inayokuwa kwa kasi. Jina langu ni Vincent Okinda, nyuma ya kamera na producer ni Bwana Silas Abogi. Chaneli ni M04 TV. Naam, Bwana Nyenze, nirudi kwako. Swala hili ambalo aliweza kulizungumza yule ambaye ni Captain Tesha liliweza kupuuziliwa mbali na baadhi ya watu ambao wamo katika uongozi wa jeshi. Sitawataja majina, lakini swali langu ni je, panaweza pakawa na mgawanyiko kwenye kikosi cha jeshi? Maanake mgawanyiko huu unaweza ukajitokeza kwamba huyu aliozungumza aliweza kufutiliwa mbali na wale wengine ambao wanahisi kwamba taifa linaelekea katika njia bora. Panaweza pakawa na mgawanyiko katika hali ya usalama wa kitaifa?
Labda tu lile swali alivyojibu, alijibu kwa ufupi sana.
Ndio.
Sidhani kama alitumia hata dakika 3 kumjibu Captain Tesha.
Naam, alitumia dakika 1 sekunde 30 kama sijakosea.
Haya mambo ni mambo ya msingi sana. Haya ni mambo ya msingi sana ambayo yanatakiwa uyajibu kwa akili kubwa. Sasa naweza kuzungumza kwamba
Ndio.
alivyojibiwa Bwana Captain Tesha, alijibiwa kifasihi. Yaani hakuonyesha kwamba Captain Tesha hatambuliwi au ni mbaya, au Captain Tesha anatambuliwa au ni mzuri.
Ndio.
Ilitakiwa azungumze kwamba huyu aliyejitambulisha kama Captain Tesha sio yeye, sio sahihi, ili tumwelewe. Yani hoja inajibiwa kwa hoja.
Naam.
Kwa hiyo sasa yamkini yule hatuwezi kusema kwamba sio hawapendi wananchi. Yamkini na yeye anapenda wananchi, lakini hataki kuonesha kwa watawala kwamba yupo na wananchi. Yani ni multipurpose. Yani alivyojibu hajaegemea upande wa sehemu yoyote, amekuwa kama chaja ya kobe, huku yupo na huku yupo. Kwa mfano, Captain Tesha aliweza kujieleza status yake na akaeleza kwa kuwataja majina watu ambao wanaharibu nchi, na akasema kwamba akatoa kuanzia mwaka 2005 akaeleza madudu, uovu uliofanyika, akaeleza vitu vyote. Kwa hiyo ilitakiwa sasa kama ni mwanajeshi anajibu, ajibu kwa hoja kwamba Captain Tesha amezungumza hili, kwa hiyo hili lipo hivi. Zile dakika alitumia lisali moja na dakika 26 kama sikosei. Haitakiwa na yeye tumie hata lisali moja. Anaenda hoja kwa hoja, anamjibu hivi, anamjibu hivi. Kwanza aopozi kwamba huyu si afisa wa jeshi au ni mwanajeshi. Ndio tungeelewa, lakini unajibu kwenye mambo ya msingi, watu wanakufa, wanatekwa, wewe unajibu kiwepesi wepesi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatuonyesha kwamba ni kweli katika jeshi kuna mgawanyo wa jeshi. Wapo watu ambao wanaumia kweli wanajeshi, wananchi wanavyofanyiwa, hilo lipo wazi. Lakini bado kuna wengine tena wamelamba keki, wamelambishwa asali. Kwa hiyo wanaona kwamba kuliko kudhalilika bora waendelee kulamba asali. Na wengine ambao hawafungamani na upande wowote, kwamba sasa tuendelee, wakienda huku tunakuja, wananchi tupo, kwa matajiri tupo. Kwa hiyo jeshi lipo namna hiyo.
Ndio.
Hali ni ngumu. Tunaomba watu ambao wana hofu ya Mungu kwa upande wa jeshi waingie kati, kwamba Captain Tesha tu ndiye anayependa Watanzania, hakuna wanajeshi wengine wanaopenda nchi hii.
Wapo.
Tunaomba kama nasikia wanafuatilia hivi vyombo wajitokeze. Tena mimi naona wanajeshi wanaosema sijui tarehe 29 ni maandamano. Hebu fikiria kuanzia leo tuna tarehe 8, hizi siku 8 watu wametekwa zaidi ya makumi, watu wamevunjwa miguu mahakamani. Tunaendelea kupata hasara ya nchi. Tutakuwa mpaka tarehe 29 tunapoenda kwenye kilele cha uchaguzi, watakuwa wamepotea watu wangapi? Watakuwa wamekufa watu wangapi? Kwa nini wasichukue roho moja na thamani? Huenda hawa watu wanaokufa wangezaa mtoto ambaye angekuwa ni mtawala, profesa baadaye, watangazaji kama ninyi akina Mo TV hivi. Hebu jaribu kuwaza, wewe hapa leo tunaongea, upo mbali, mimi nipo Tanzania, upo Kenya. Hivi fikiria kama mzazi wako angetendewa haya, ni nani angesimama, angereplace nafasi ya Mo TV, M04 TV? Kumbe sasa lazima waone mbali, wafikirie kwa kina zaidi kwamba yawezekana wakati wanachelewa kuna shangazi yao au kuna mjomba wao huku atapoteza maisha. Kwa hiyo walianze mapema tu, hamna haja ya kusubiri. Unajua hawa watu washamwaga damu, wameshazoea. Hakuna usema kwamba eti siku watabadilika hawa watu.
Naam.
Kwa hiyo wachukue hatua, wachukue hatua. Sisi tunaangamia, tunateseka sana, maisha magumu sana.
Na ulivyosema Mzee Nyenze, tumeona kwenye mitandao ya kijamii misafara mikubwa ambayo ni ya chama cha CCM, kwamba hata kama ni kiongozi wa mkoa amefunga msafara mkubwa ambao hapa nchini Kenya labda unaweza ukafungwa na kiongozi wa hadhi ya kitaifa, lakini huko nchini Kenya bora awe mwanachama wa CCM. Naona kwamba amefunga msafara mkubwa, sitowataja kwa majina wengine. Sijui kupata maisha ya kisiasa ni lazima, inavyoonekana lazima huenda mtu awe mwanachama wa CCM, na basi Taifa likiwa la kidemokrasia, huenda basi chama kingine kikapata nafasi ya kuongoza Tanzania.
Yaani kimsingi msafara wenyewe usikutishe. Msafara hata yawe magari maelfu kwa maelfu usikutishe. Kwa sababu gani? Kinachofanyika hapa, watu wanasombwa na magari, wanakusanya kutoka mbali na karibu, ili kuhadaa ulimwengu kwamba si watu wanafanya nini, watu wanapenda chama. Hali ya kuwa sio. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, kama kweli watawala wamefanya mambo mazuri, yani ukweli haupingiki, wananchi ukiwafanyia kitu kizuri, yani wao hata wangekuja wapinzani kiasi gani, utaendelea kufanya nini? Kuongoza. Tuna miaka 63 ya uhuru. Chama cha CCM kimetoka kuanzia 5 huko mpaka sasa kimekuja. Vyama vya upinzani vilikuja mwaka 92. Mimi nikiwa na akili timamu, ni mtu mzima. Sasa vyama pinzani vilikuwepo na vilikuwa tena sasa wanatukana kuliko zaidi ya leo. Lakini je, waliwahi kuchukua nafasi? Kwa sababu hawakuchukua nafasi. Kwa sababu gani? Watawala waliokuwepo walikuwa wanatenda mambo mema kwa wananchi. Sasa utawala umeendelea kuja, ukiangalia sifa za utawala awamu ya nne.
Naam.
Awamu ya nne tunaweza kuona kwamba ni kweli tulikandamizwa, lakini kulikuwa na uhuru wa kuongea. Sawa?
Naam.
Kulikuwa na uhuru wa kuongea.
Na kuongea.
Kwa hiyo watu hawakureact sana kama hivi. Kwa sababu gani? Ni kweli tulinyanyaswa, lakini tunachua kidogo, lakini tukawa na uhuru wa kuongea. Ukiangalia awamu ya tano sasa, ambapo ni John Pombe Magufuli. Mwanzoni watu hawakumwelewa, lakini baada ya kudili na shida za wanyonge wa chini, unaweza kuona kila kona walikuwa wanafanya nini, wanampenda huyu mtawala. Na ndio maana hata kwenye watu walikuwa na habari, tunaenda kuangalia habari. Leo hakuna hata TV zinauzia ndani, hakuna mwenye sifa kwenda kuangalia nini TV.
Naam.
Vyombo vya habari vyote vimefungwa, utaangalia nini? Ukienda kuangalia vyombo vya habari unakuta ni sifa, mama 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 mama, ndio sifa hizo. Kwa hiyo watu wamejibezi kwenye mitandao, ndio wanapopata habari zenyewe, taarifa husika. Lakini kwenye vyombo vya habari hapo huwezi kupata taarifa ambayo ni sahihi hata kidogo. Kwa hiyo sasa
Ndio.
upinzani kuchukua nchi hii yenyewe ni lazima, lakini lazima tupitie kwenye mateso. Dhahabu iliyo nzuri lazima ipitie kwenye nini? Kwenye moto.
Mateso. Moto ndio.
Ukumbuke kwamba hawa watu wanajua, hawa watekaji hawa ni kikundi, bila shaka.
Ndio.
Sidhani kama ni mtu mmoja anaweza kawateka watu kiasi hicho, na huenda wana nguvu, wanasapoti sijui wapi, lakini wao wanajua.
Ndio.
Hivi unafikiri kwamba atakubali kuacha tu hivi hivi, watabaki salama?
Sio kweli.
Kwa hiyo wanajijua kabisa kwamba hapa tukipoteza kidogo tu tayari maisha yetu yameingia rehani. Kwa ni lazima wapambane kwa jasho na damu kuhakikisha yani kufa kupona, ili mzigo kufanya nini ufike. Lakini hebu jaribu kuwaza hawa wanachama wa Chadema hawa wanachama wa Chadema kwa jinsi wanavyopigwa spana, wangekuwa wameshachoka. Lakini kwa sababu wale watu wamesimama katika kweli, ndio maana hata wale walikuwa hawapendi sasa hivi, sasa tumeanza kuona kwamba hawa ni watu wenye akili. Kwa hiyo swala la nchi hii kukombolewa, itakombolewa, lakini si kwa vyama hivi vingine vyama vingine vyenyewe tunadanganyana kabisa, tunadanganyana mna kwamba
Ndio. Ndio. Naam. Naam, upande mwingine ambao unaweza Pendelea kujua wewe kama mwana CCM ambaye unayazungumza jinsi yalivyo. Amezungumziwa sana hivi karibuni na sio na mtu mmoja, bali amezungumziwa na hao watu wawili ambao wamezungumza masuala ya binafsi kwenye nyoyo zao jinsi yalivyo. Zungumzia ndugu Polepole, Humphrey Polepole, pamoja na pia Captain Tesha kwenye video iliyosambaa mitandaoni. Wote kuna mahali wamezungumza wakamgusia basi alokuwa rais wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zungumzia jina linatoka, lakini huyu ambaye bado amekuwa bado yupo, sijui kama utanikumbusha,
Ndio awamu ya nani, Jakaya Mrisho Kikwete.
Kikwete, nao msamahani, jina lilikuwa limenitoka. Amezungumziwa sana kama labda wale watu ambao labda wameshamaliza hatma yao, lakini hatamu zao samahani, lakini wapo basi katika uwezo mkubwa wa kuweza kuangalia kwamba wana uwezo wa kuweza kutabiri na kuweza kusaidia katika maamuzi ya mwelekeo wa nchi ya Tanzania. Humu nchini Kenya kwa mfano, alikuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta hahusiki kivyovyote na mipango miendelezo ya nchi. Yeye kabisa yuko ameketi nyumbani, anapata labda nafasi yake ya kupumzika baada ya kulihudumia taifa. Wewe kama mwana CCM, ana mchango upi Kikwete kwenye uongozi wa nchi ya Tanzania huku alishamaliza nafasi yake? Maanake sitaki kuzungumzia madai ambayo yamezungumzwa bayana yake kwa sababu hatuna uthibitisho, lakini ana mchango upi katika mwendelezo uongozi wa taifa la Tanzania alokuwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete?
Mimi nizungumze kwamba namheshimu na ni mzee ambaye tumebaki naye kama mzee ambaye anatakiwa asimamie wananchi, ndio maana anaitwa rais mstaafu.
Ndio. Naam. Ndio.
Nilikwambia siku ile kwamba sifa ya mzee, tunapoona busara za wazee, tunapoona mvi katika kichwa cha mtu, tunajua huyu mzee amepitia mengi, anajua mengi, ameona mengi, kwa hiyo kinywa chake kinaweza kikawa kimejaa busara, si sawa?
Ndio. Ndio.
Sasa mzee wetu hata kama nasikia
Ndio.
sisi haya maneno ya watu wengine ambao wanayazungumza hatutaki kuyasikia.
Ndio.
Tunachotaka ni yeye kama mzee, mzee tuliobaki naye atoke, ajue Watanzania wanalalamika nini. Wanalalamika kutekwa, sawa? Wanalalamika hiki, alizungumzie hapo.
Ndio.
Angelizungumzia, unafikiri kuna mtu angepiga kelele naye? Watu wa Tanzania wanapiga kelele kwamba hatujui huenda au si kweli, lakini je, tunataka kusikia mzee? Unajua mzee yule ana nguvu kwa sababu ndo mzee tulibaki naye, yani ni sawasawa, ulikuwa na baba mdogo, baba zako wakubwa, sasa amefariki, amebaki mmoja wa dawa, amebaki
Hello.
yani baba mkubwa mmoja ndiye ameshaondoka. Kwa hiyo inakuwa ni jicho letu sisi kama Watanzania, jicho letu lipo kwa nani?
Ndio.
Lipo kwa mzee, atoke azungumze kwamba hiki kitu azungumze na kweli, azungumze kwamba utekaji upo kabisa, lakini bila kusema hayo, sisi bado tunaendelea kuona kwamba basi kuna sitofahamu.
Ndio. Ko kabisa kabisa anavyodaiwa kwamba labda halikuweko kwenye maswala bayana bayana, sijui basi katiba ya chama cha CCM basi inasema nini kuhusiana na labda kiongozi aliyostaafu, manake huenda usia wake ukawa wa muhimu kwa taifa.
Inasema hivi, wale ni washauri, wale wazee lazima wawe washauri, lazima wawe mshauri, na kama asingekuwa haruhusiwi, basi maana yake kama sheria zilikuwa zinambana asingeweza kuwa anaenda kwenye kampeni za rais.
Ndio. Ndio.
Maana yake yeye mwenyewe ni mshauri wa chama, ni mzee wa chama, anastahili.
Ndio.
Sio tu anastahili kwenye mema, anastahili hata kukemea yale mabaya yanapokuwa yametokea.
Ndio.
Labda Wewe ushawahi kusikia kwamba kuna siku moja amezungumzia juu ya watekaji? Hajalizungumzia. Wakati kama huu, wakati watu wanalia, nchi imevimba, watu wanalia kutekwa kutekwa hivi hivi, ni wakati ambapo yeye anasimame, asimame, azungumze, amshauri, au anaweza asiseme akamshauri mama, kalizungumze hili, kemea.
Ndio.
Unajua uongozi unatokana, uongozi unapangwa na Mungu, si sawa? Mungu anapokupanga nafasi usipoitumia ni dhambi. Na rais ni last say. Neno la rais lina baraka, neno la rais lina laana. Rais akisema kuanzia leo sitaki kusikia mtu yeyote anapotea, tayari imefika na hawatapotea kweli. Na muda mwingine inaweza ikatokea hata kundi lingine, watu wengine, maana uhalifu upo tangia miaka, lakini kwa sababu nchi imekaa kimya, ndio maana watu wote wanasema kwamba hata kama ni mtu mjambazi wa kawaida tu amemnyang'anya mtu akamuua, utasikia wameteka mtu.
Ndio.
Kumbe si wanaofikiria, kumbe inawezekana ni mtu mwingine. Ukimya unasababisha lawama zote za kweli na zisizo kweli tayari ijulikane kwamba ni hawa hawa.
Ndio.
Kwa hiyo tunachoomba kwamba watoke wakemea ya maswala, wakemea maswala, wakiendelea kukaa hivi, jeshi nalo wachukua hatua basi, wengine kati,
Ndio.
wengine kati. Na Captain Tesha popote alipo, mimi nampigia saluti, pigia saluti. Tunataka watu ambao watu namna hiyo hiyo, na wangepatikana wengine.
Ndio.
Sisi tunazidi kuomba kwamba wengine ambao sasa wajitokeze, watu wenye sifa namna hiyo hiyo, 5, 6, 7, 8 wasimame.
Ndio. Basi kabla ndio nakupata, kabla hatujakata kauli Mzee Nyenze, samahani tu kabla hujatupa neno lako la mwisho mtazamaji, wapo unajiunga nami sasa hivi ni saa 4 imekata dakika 24. Tunazungumzia swala kuu la semi alizozitoa Captain Tesha, akaweza kuweka bayana kwamba imani ya Mtanzania sasa hivi inashikiliwa na kikosi cha jeshi la usalama wa mipaka, ambapo sasa hivi haoni hata kama imani ya wananchi inaweza ikalindwa na wale askari polisi ama jeshi la polisi ambao wana jukumu la kuweza kulinda usalama wa ndani. Na kuuliza tu maoni yako ni yepi, niandikie kwenye comment section, nitakuwa nayasoma bayana, na pia unaweza ukapiga simu studioni, nambari ni alama ya kujumlisha +254 794 599 879, alama ya kujumlisha 254 794 599 879. Mtazamaji wangu uzungumze nasi jioni hii ya leo. Nambari ni hiyo ambayo Bwana Silas Aboge ameweza kuiweka, kuianika hapo kwenye screen yako mtazamaji wangu. Zungumza nami hapa ni ndani ya chaneli ya M04 TV. Iwapo unaungana nasi kwa mara ya kwanza, samahani na tafadhali usiondoke bana bila ya kusubscribe. Subscribe na uweze kushare link tuweze kuungana pamoja kama wanajamii ya kuweza kuzungumza, kudadavua. Waswahili wanakuambia masuala haya kwa minajili, Waswahili pia watakwambia ya kujenga amani. Zungumza nasi kwenye comment section, nitakuwa nasoma ujumbe wako, niambie unahisije kuhusiana na semi za Captain Tesha. Jina langu ni Vincent Okinda, nami ninazungumza kwenye line ya simu na mwanachama wa chama cha CCM ambaye ananipa makavu yaliyo ya moyoni kwa hisia na kwa uwezo wa kuweza tu kuulilia nchi bana iweze kurejea katika ustawi bora. Tumeijua Tanzania kama nchi yenye amani kwa muda mrefu tu chini ya viongozi wake. Zungumzia kina Benjamin Mkapa, zungumzia alikuwa Rais Mwinyi, zungumzia pia alikuwa John Pombe Magufuli, zungumzia alikuwa baba wa taifa la Tanzania Julius Kambarage Nyerere. Mtazamaji, zungumza nami na tukitoka kwenye laini pia nawe piga simu kupitia mtandao wa WhatsApp kwenye nambari hiyo hiyo uweze kuzungumza nami moja kwa moja, unipe makavu ya moyoni. Cha muhimu zidi kusubscribe, share link, karibisha wenzako kwa muda ambao tuko hapa tuweze kujua hisia zetu ni zipi na mwelekeo tunapoelekea kwenye kura za Tanzania utakuwa ni upi. Bwana Nyenze, samahani, sijui basi swala lako la mwisho, wewe kama mtu ambaye unazungumza bila ya kukua kwamba unaegemea upande ambapo labda kuna rushwa hapa na pale, manake na imani kwamba nafurahia hata studio nitapozungumza nawe, manake unazungumza hali halisia ilivyo. Neno lako la mwisho, wosia wako labda kwa viongozi wako wa chama cha CCM na pia taifa linapojiendeleza kujipanga katika hali ya kuingia kwenye uchaguzi, wosia wako tu wa mwisho kaka mkubwa tukimalizia.
Ushauri wangu kwanza, ninashauri makundi matatu.
Ndio.
Kundi la kwanza ni wananchi wenzangu. Wananchi, hii ni nchi yetu wote, so ni nchi yetu wote, sio nchi ya mtu, hajamilikishwa mtu. Kwa hiyo sasa tunapaswa kupaza sana sauti na kukataa kila namna uovu. Yaani tusikae tu, tusibweteke nchi hii katika suala la kupoteza maisha kwa kutekwa. Hii sasa hivi haina chama, haina mwenyewe. Kwa hiyo kila mmoja apaze sauti, apaze sauti kwa jinsi yake, iwe kutuma meseji, iwe kutafuta vyombo vya habari, apaze sauti ili amani. Unajua sauti zinakimbiza mwizi.
Ndio.
Ndio cha kwanza. Cha pili, wasanii hawa
Ndio.
wasanii wamekuwa sijui kizazi cha leo. Zamani tulikuwa tukisikiliza nyimbo zina ujumbe, zinakosoa, zinafundisha.
Ndio.
Sasa hivi wasanii wamekuwa ni machawa, yani wanaogopa kuimba nyimbo ambazo zinaweza zikaendana na wakati. Unajua msanii ni yule anaenda na nini? Na wakati.
Ndio.
Mimi nakumbuka mimi niliwahi kuimba miaka hiyo, miaka 2000 na 2003. Nilikuwa msanii, tulikuwa tunaimba nyimbo yenye ujumbe ambayo ina exist. Kwa hiyo leo wasikae tu waimbe, na hawa wanaosifia sifia ujinga wajue kwamba siku zinahesabika. Ipo siku mtawala yani atabadilishwa tu. Sasa atakayebadilishwa atakuwa na sifa nyingine tofauti, huenda Mungu akambadilisha sifa.
Ndio.
Sasa utatoa hesabu sasa, wewe ulikuwa unafanya nini, wewe ulikuwa unafanya nini, tayari ujue sasa kama hujapata matatizo, ujue kwamba mjukuu wako atapata matatizo.
Ndio.
Wengine viongozi wa dini, viongozi wa dini hawa, maaskofu, mapadri, mashehe, waache ujinga. Leo tunahubiriwa ujinga, sio yale ambayo Mungu anayotaka.
Ndio.
Kama wanasoma Biblia, ukisoma Waebrania sura 12 mstari wa 4 inasema hamjafanya vita mkishindana na dhambi hata kumwagika damu. Kwenye swala la kukemea uovu, tuwe tayari hata kufa, tuwe tayari hata kufa. Wawezi wakawa wanakaa kimya, wanaongea juu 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 juu, watu wanatekwa. Hivi wao wana furaha gani? Kuna wengine watumishi wa Mungu wanakimbia, wameshakimbia nchi, wanaenda mbali, wanaingia mbali, wanaingia mbali, wanaingia mbali.
Hello.
Kitendo cha kukimbia nchi wanakosa gani?
Ndio. Ndio.
Ni kisa tu kufanya nini? Wamekemea dhambi. Sasa kwani wangeinuka sasa mashehe hawa, yaani mashehe wanasema kwamba haki inatawala. Sasa ananena wafika hatua wasimame kwenye kweli bila kuangalia mtu yoyote, wasimame kwenye kweli. CCM sio chama, sio kibaya. Chama wabaya ni wale watu ambao wanatawala vibaya.
Ndio.
Kwa hiyo mimi neno langu la mwisho, naombeni umakini.
Ndio.
Lakini jambo lingine, kuna kitu kinaitwa, nasikia watu wanahamasisha maandamano, wanahamasisha maandamano.
Ndio.
Maandamano sio kitu kizuri, lakini maandamano ya namna gani?
Ndio.
Kuna maandamano ya amani, lakini ni kikatiba kikwetu, ni kikatiba. Kama huna nyembe, huna nini, una haki ya kupaza sauti kwamba kuonyesha nini maandamano.
Ndio.
Sasa mbona wengine wanaandamana tu, wanaandamana kwamba wanaenda wanafanya mazoezi. Tumeona juzi hapo mapolisi wanachanganyikana, wanaandamana kwamba wanafanya nini, wanafanya mazoezi. Wale walikosea? Kama hakukosea, hawa wengine wanaoandamana ili mradi watangaze amani, basi mtu afanye kuandamana ni kikatiba. Iwe ni tarehe 29. Sasa iwe tarehe 29 kama inawezekana, watu waandamane, ili mradi tu wasiwe na nia mbaya, Wasiwe wamewaza kumjeruhi mtu.
Ndio. Ndio.
Basi
Ndio.
hicho ndo mimi nashauri wa Tanzania tuwe makini, na kweli naamini mpaka tarehe 29 huyu Mungu tunayemuomba atatusaidia, ataiokoa, ataikomboa nchi, atamtumia hata wanajeshi wengine. Naamini kwamba watajitokeza kuonyesha kwamba hawataki upumbavu unaoendelea katika nchi hii.
Ndio.
Bwana M04 TV, mimi nakushukuru, nimefurahi kukusikia, nilikuwa nimekumisi sana.
Asante, asante, asante sana mzee Nyenze bin Nyenze kwa nafasi uliotenga kuzungumza nasi. Asante kwa kuwa mwanafamilia wa MO4.
Asante sana.
Naam, mtazamaji huyo amekuwa Nyenze bin Nyenze akiwa bayana hafichi, anasema yeye ni mwana CCM lakini anayazungumza jinsi yalivyo, mtazamaji wangu, kutokana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea katika taifa lake la Tanzania. Mtazamaji wangu, ni maneno tu ambayo ni yana hisia fulani jinsi ambavyo ameweza kuyazungumza, nami ninazidi kusema kwamba wewe yazungumze jinsi yalivyo, manake huenda mtu katika maeneo fulani akayasikiza na tukaweza tukaleta pamoja hizi hisia, tukaweza tukaweka maneno pamoja kuweza kujenga njia ambayo itakuwa ni njia ya amani. Mtazamaji wangu, iwapo unaungana nami kwa mara ya kwanza bana, sasa hivi saa 4 imekata dakika 33. Mtazamaji, zungumza nami kwenye comment section, nitakuwa ninasoma jumbe zako zote. Iwapo una swali basi uliza, manake nimekueleza kwamba siku ya leo tena tulivyorejea baada ya kuchukua break ya mwezi mmoja, wewe ndio mgeni wangu, bali nitakuwa nakwenda kusonga mbele tunapokaribia uchaguzi katika taifa jirani la Tanzania. Nitakuwa ninatafuta wageni mbalimbali ambao ni wanadiplomasia kuzungumzia masuala haya ya mipaka na pia ukuaji na uwezo wa kuweza kukaa na amani kwa taifa ambalo tumelijua kwa amani, taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zungumza nami, jina langu ni Vincent Okinda, hapa ni M04 TV. Subscribe iwapo basi wewe ni mgeni, na nipigie simu bana kwenye nambari ya alama ya kujumlisha 254, alama ya kujumlisha 254 794599879. Langu studioni jioni hii ya leo ni kupokea tu simu zako bana kutoka maeneo mbalimbali, uwe upo nchini Tanzania, uwe upo nje ya mipaka ya Tanzania. Unaponipigia bana, nikikata moja nami ninafuata kuweza kuhakikisha kwamba ulilokuwa unataka kulizungumza mtazamaji wangu unalizungumza kwa njia ya ufasaha, naye Mwana M04 TV anakusikiza jioni hii ya leo. Tunazungumzia swala kuu ambalo Captain Tesha alishasema na amezungumza maswala yake kwenye kanda video ilivyosambaa mitandaoni tarehe 5 mwezi huu wa 10, mtazamaji wangu, akaweza kuyaweka makavu kwenye mitandao ya kijamii. Mtazamaji wangu, wananchi mbalimbali wameyaona, wameyasikiza, vyombo mbalimbali vimekashifu, vingine vimeunga mkono. Mtazamaji wangu, ninachokuuliza kwamba hatma ya Mtanzania, hatma ya taifa la Tanzania ni ipi, wakati ambapo kuna baadhi ya inavyoonekana kwamba mwanajeshi anazungumza na mwingine basi anakuja anapinga. Hatma itakuwa ni ipi? Iwapo basi unanipata, nipigie simu, wewe ndio mgeni wangu, uweze kunieleza bana unanipata ukiwa wapi, nami basi wacha bila kupoteza muda niweze nikisubiri tu simu ya hapa na pale niweze kuingia kwenye comment section bana, niweze kusoma ujumbe wako unasema vipi, nami tuweze kuwasiliana mtazamaji wangu. Naam. Nilikuwa nimefika hapo kwa Charles Shayo, ambapo anasema kwamba Oktoba 29 tunatoka. Hayo ni maoni yake Charles Shayo. Ramadhan Jema anasema kwamba Captain Mzalendo, Captain ni mzalendo, Captain ni mzalendo. Wanaomkashifu Captain Tesha wao wamefuata pesa jeshini na sio uzalendo. Huo ni ujumbe wake Ramadhan Mjema, mtazamaji. Ezra Martin anasema kwamba hali ni mbaya sana jamani, Mungu aingilie kati. Huo ni ujumbe wake Ezra Martin. Alafu huyu hapa anaitwa Mindika Rashid anasema tuonyeshe video. Ni mimi hapa mzee naozungumza moja kwa moja ninapo wasiliana nawe moja kwa moja kwenye chaneli hii ya M04 TV. Faraja Omar anasema kwamba tunaomba mlete polepole jeshi la Tanzania mtusaidie. Anasema kwamba tunaomba tulete polepole. Kumbuka, fahamu fika kwamba habari ambazo zimesambaa mitandaoni na bado tunapiga mbizi ama tunafanya mbivu na mbichi kuweza kuthibitisha ni alipo ndugu Polepole, manake Hatujui kama katekwa nyara, hatujui kama jinsi wengine wanasema kwamba kajiteka nyara, lakini hatujathibitisha kama M04 TV, na sisi tutakuwa tunazidi kupiga mbizi tuweze kujua mbivu na mbichi kwenye hali hii ambayo ni utata katika upande wa pili. Na Mathias Paulo anasema kwamba hali sio nzuri jamani, jamani, Mungu atulinde katika haya jamani. Aha, hayo ni maombi yake Mathias Paulo. Alafu huyu hapa anaitwa Mathayo Kule anasema kwamba Captain Tesha hoye, kisha kaeka bendera ya Tanzania. Alafu mkono wa chuma baba anasema unapatikana live kwa wiki mara ngapi mtazamaji? Ama mkono wa chuma baba sasa hivi kuendelea mbele, manake tuna siku takriban 20 kabla ya uchaguzi mkuu katika Jumuiya ya Muungano wa Tanzania. Basi kwa wiki tutakuwa tunapiga mbizi angalau mara 3 au 4 tuweze tukua tunapata zile updates kilichotokea, manake maswala ni mengi. Kuna hili la Polepole, kuna hili la Tesha, alafu kuna lile la Tundu Lissu, na pia kuna maswala mengi mengi ambayo yanatokea katika nyanja mbalimbali, na sisi tutakuwa tunapiga mbivu na mbichi tuweze kuhakikisha kwamba takriban mara 3 ama mara 4 kwa wiki tunaganda nawe, tunasema nawe, tunakupa nafasi ya kuweza kuzungumza na familia ya M04 TV. Aha, huyu hapa anaitwa ni Foster Twins. Foster Twins anasema kwamba Mungu tutetee, na imani kwamba amemaanisha hivyo. Mungu tutetee, tunakoelekea sio jamani wa Tanzania. Foster Twins anasema hivyo. Alafu Innocent Vesto Mulipa anasema jamani kazi ipo. Hayo ni maoni yake Innocent Vesto Mulipa. Huyu hapa Morris Patrick anasema Anko Magufuli na Mwalimu Nyerere, fufukeni huko mliko, Mungu atusaidie. Hayo ni maoni yake ambayo anaomba kama basi mahayati wawili walioaga dunia, basi anasema kwamba waweze kufufuka. Huyu hapa ni Raymond Mwanilela. Okay, basi acha nisome Kenya TV. Kenya TV anasema kwamba serikali itoe tamko kuhusu aliyosema Captain Tesha, mbona ipo kimya mpaka leo? Kuna nini kinachoendelea? Hayo ni maoni yake Kenya TV. Anasema kwamba serikali inayoweza kutoa hoja, maanake nimekuwa nikizungumza na mzee Nyenze bin Nyenze akasema kwamba hoja inajibiwa kwa hoja. Kumbuka video iliyokuwa ikisambaa mitandaoni wakijibu ilikuwa video ya takriban dakika moja hivi, ambao walikuwa wanasema na kupuuzilia tu mbali zile sehemu za Captain Tesha kwamba kuna baadhi ya utumizi mbaya wa mitandao ya kijamii. Naam. Raymond Mwanilela anasema kwamba tunahitaji Tanzania mpya yenye haki na amani. Raymond Mwanilela, hilo ndio pia tunahubiri amani hapa ndani ya M04 TV. Hafsa 17 anasema ukiona hivyo Tanzania mpya inakuja. Sijui ukiona lipi, nieleze Hafsa 17. Veronica Mhondele anasema kwamba hivi tuko live au ndio tuko live, si kama labda tumerekodi. Hapana, unazungumza nami moja kwa moja kutoka taifa la nchi, kutoka taifa la Kenya, samahani. Veronica Muhondela, unazungumza nami moja kwa moja, kwa tuko live kabisa, tunapata maoni yako na unanipigia simu kupitia nambari alama ya kujumulisha 254794599 879. Unazungumza nami moja kwa moja, unanipa yaliyo yako ya hisia, nasi tunaweza kuyasikiza, tunajadiliana. Maanake wanasema Waswahili wanakuambia kwamba ile shida ambayo labda inazungumziwa ndio shida ilopata labda inaweza pata kuweza kupata suluhisho. Kwa tuko live Veronica Muhondele. Alafu Prosper Nyombi anasema kwamba neno haki herufi zake chache sana. Prosper Nyombi anasema neno haki herufi zake ni chache sana, lakini basi nina imani kwamba lina makubwa. Musa Faki anasema kwamba wewe ni nani? Mimi ni Vincent Okinda kutoka M04 TV hapa nchini Kenya. Amani Wanga anasema kwamba no reform no election, sauti ya Watanzania nguvu moja. Ehe, huo ndio ujumbe wake Amani Wanga. Anasema no reform no election, sauti ya Watanzania nguvu moja. Domia anasema kanisa linateseka sana. Domi anasema kanisa linateseka sana.
Unaposema kwamba kanisa linateseka sana bwana Domi, sijui basi kama kuna yeyote ambaye anaweza kanieleza kwamba kanisa lake Josephatgwajima lilishafunguliwa au vipi bana. Unaposema kanisa linateseka sana, akili zangu bana zinakimbia mbio sana kuelekea hapo hapo mahali pa kanisa lake Josephatgwajima. Musa Faki anasema kwamba Zanzibari jamani, nako kutupieni macho, maana uchaguzi wa mara mbili ni majanga tu. Nitakuwa basi napiga mbivu kama chaneli yako ya M04 TV unayoienzi, tutakuwa tunapiga mbivu na atakuwa tunapiga mbizi haswa kuweza kuhakikisha kwamba tunakuletea mbivu na mbichi kutoka katika kisiwa cha Zanzibari. Mtazamaji, nitakuwa ninafanikisha hilo haswa kwenye makala yetu ya siku ya kesho. Nina imani kwamba nitakuwa ninagusia haswa upande mwingine niweze kuona kutakuwa namna gani. Alafu Kalinga Emaso anasema Watanzania tumechoka sana, ila tu ni vile Watanzania ni waoga kufanya maamuzi. Sijui unazungumza lipi, unamaanisha kipi kutokana na hilo, lakini anasema kwamba Watanzania tumechoka sana, ila tu ni vile Watanzania ni waoga kufanya maamuzi. Kalinga Emaso, huo ni ujumbe wake. Kimbulu Mabina anasema ni bora nchi ichukuliwe na jeshi. Kimbulu Mabina anasema ni bora nchi ichukuliwe na jeshi. Sio maoni yetu hayo, ni maoni yake Kimbulu Mabina. Evans Damdam anasema kwamba ngoja tusubiri tuone hiyo 29 Oktoba. Hayo ni maoni yake Evans Damdam. Heshima Musa anasema Tesha kavunja ngome ya wanyonyaji. Anasema Tesha kavunja ngome ya wanyonyaji. Sijui anamaanisha lipi, lakini sijui wanyonyaji ni wepi, lakini nina imani kwamba unafahamu fika yale ambayo unayaweka bayana. Alafu huyu hapa anasema kwamba Hilary Masawe anasema Mungu ibariki Tanzania, sote ni kitu kimoja. Bila shaka hayo pia ndo maombi yetu hapa ndani ya M04 TV. Alafu Kiwale Peter anasema natamani sana nchi ichukuliwe na jeshi, tuliowapa madaraka wameshindwa kutuongoza. Hilo ni tamanio lake Kiwale Peter. Anasema kwamba waliowapa madaraka, walioenda kwenye debe kuwapigia kura wakesha shindwa bana na hatma zao za uongozi, ko anahisi ni bora zaidi basi nchi ichukuliwe na uongozi. Lakini labda tu kukuelimisha, nchi ichukuliwa na jeshi, samahani, nchi ikichukuliwa na jeshi haimaanishi kama labda ndio sasa maisha mapya yanaanza. Pia ni kipindi cha mpito ambacho labda huenda, sijui katiba ya Tanzania itakuwa inamaanisha vipi, lakini huenda basi wakakaa kwa siku kadhaa wakiweza kungojea uchaguzi uweze kufanyika, ama labda waweze kuchukua jinsi ambavyo Burkina Faso waliweza kuichukua rasmi chini ya Captain Traore, na hadi sasa hivi mwaka wa tatu nadhani wapo chini ya uongozi wa jeshi. Lakini tusiombeane tukafika hapo, maanake ni imani kwamba pia kila lijalo lina gharama. Chochote ambacho kinakuja ama kinakutukuta kwenye maisha ama hali kama hiyo pia ina gharama ambayo sio ya kuweza kufikiriwa tu. Naam, anasema huyu ni Joseph Kasumbwe, mtoto wa Pwani. Anasema viva pole pole, viva Tanzania. Joseph Kasumbwa, mtoto wa Pwani, anasema viva pole pole, viva Tanzania. Madutu Masulu anasema Tanzania wamgeukie Mungu, yote yataisha. Aha. Jambo jema analolisema Madutu Msalu, samahani, Madutu Msalu anasema Tanzania wamgeukie Mungu, yote yataisha. Apostle Daniel Mwendaju anasema sijui basi kama Apostle wanipata, ningependa unipigie simu bana, kuna ujumbe niliouona hapo juu unazungumza kwamba kanisa linaumia. Apostle Daniel Mwendaju, kama basi wewe ni mhudumu ama unayemtumikia Mwenyezi Mungu, ningependa basi simu yako tu kwa muda uliosalia tuweze kuzungumzia swala hilo la kanisa kidogo tu, manake leo hii kando na hayo ya Tesha bana, tunazungumzia mengine yote ambayo yameweza kugonga vichwa vya habari. Baada ya kuweza kurejea, tumekuwa nje ama mbali na wewe kwa takriban mwezi mmoja. Alafu James Katinga anasema nchi yangu. Innocent Vesto Mulipa anasema Jumu Mwakyusa takes Tex ni mzalendo kweli kweli, Mungu mwema kwetu, haki itasimama. Innocent Vesto Mulipa, huo ni ujumbe wake mtazamaji wangu. Naam, nasoma jumbe zako zote mtazamaji, niandikie, nieleze unanipata ukiwa wapi. Captain Tesha, mazungumzo yake, video iliyosambaa mitandaoni tarehe 5 jioni, basi ina umuhimu gani? Inaleta mwelekeo upi? Taifa la Tanzania ni nani limweze kumwamini na wananchi basi waweze kukaa kwa njia ipi? Ninasoma ujumbe wako moja kwa moja, manake wewe leo hii ndio mgeni wangu. Stesheni ama labda chaneli yako samahani ni M04 TV. Iwapo unajiunga nami wakati huu saa 4 dakika 47, bana nitie kwenye lineup ama subscribe uweze kukaa, uweze kujua kila wakati tunapoenda hewani, basi utakuwa unapata notification nasi tutakuwa tunaungana nawe moja kwa moja. Jina langu ni Vincent Okinda. Ujumbe wako bana utanifaa sana studioni kujua bana yaliyo yako ya moyoni makavu nitayasoma. Tuko live kwa yeyote ambaye labda huenda kauliza, tuko live, tunazungumza nawe moja kwa moja, wala hii haijarekodiwa. Alafu hapa James Katinga anasema nchi yangu na hiyo nimesoma. Innocent Mulipa nadhani nimesoma. Alafu Boniface Mgendo anasema tumefika hatua mbaya sana, hii nchi sio kikundi cha mafisadi. Boniface Mgendo anasema kama taifa akiliangalia basi limefika mahali pabaya zaidi, nchi sio kikundi cha mafisadi. Amani Wanga anasema Mungu atulinde sana. Ombi langu pia hapa studioni, Mungu alinde Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mungu alinde nchi ya Tanzania. Jared Ayera anasema nikiwa Doha mithili ya 29.2, oh, Mithali, samahani. Anasema nikiwa Doha Mithali 29 mlango wa pili, wenye haki wakiwa na mamlaka. Anasema wenye haki wakiwa na mamlaka watu wanafurahi, bali mtu mwovu atawalapo watu wanaumia. Samia, kumbuka unakalia kiti cha marehemu. Ehe, huo ujumbe mwingine sitamalizia, manake bana ni ujumbe ambao labda unahisia, lakini ninaheshimu ujumbe wako zaidi Jared Ayera. Ehe, ninaheshimu, niruhusu basi nisisome kipindi hiki kipengee hicho cha mwisho. Boniface Mgendo anasema kwamba Tanzania sasa sio ya miaka ya 90, watu sio waoga. Anasema watu sio waoga. Anasema bana sio Tanzania ya 90. Pastor Onesmo Victor Kasuga anasema Mungu tunaomba aikumbuke Tanzania. Pastor Onesmo, basi ninatamani sana basi mtumishi wa Mwenyezi Mungu kutoka upande wa pili wa Tanzania akaweze kuzungumza nami. Wapo basi una uwezo wa kunakili nambari hiyo ambayo iko hapo juu, piga simu bana tuzungumze uhalisia na hali basi ya kikanisa. Nielezeni bana kama kanisa la Gwajima lishafunguliwa, waumini basi munaenda ama mnashiriki wapi? Na pia basi usemi wa Captain Tesha unamaanisha nini kwa taifa la Tanzania, kwa wananchi wa Tanzania, na mustakabali ni upi wakati ambapo taifa linajipanga kuingia kwenye uchaguzi? Zungumza nami, nipigie simu. Hata basi iwapo hauna vocha, basi kupitia mtandao wa WhatsApp bana ninapokea simu yako nasi tunazungumza moja kwa moja bila ya kuwa na tashwishi yoyote, mtazamaji wangu. Naam, piga simu, nitakuwa ninapiga zote ambazo zimenikosa hapa studioni, nitakuwa ninazifuatilia moja kwa moja. Pastor Onesmo anasema amesema Mungu aikumbuke. Alafu Pastor Onesmo Victor Kasuga anasema kwamba Mungu atusaidie Tanzania tulioachiwa na waasi wetu sio hii. Pastor Onesmo Victor Kasuga, ningependa basi hata uweze basi kunitext, maana tutakuwa tunaandaa makala ya kidini baadaye, hata kama sio kwa muda huu. Kalinga Emaso anasema kaka, mimi napatikana Mbeya, Tanzania. Maamuzi pekee kwa wananchi ni sauti yetu, na sauti yetu ni maandamano. Ni maandamano tu, bila hivyo hakuna sauti itakayosikika kwa serikali kama ya Tanzania yenye viongozi wakaidi. Huo ni ujumbe wake Kalinga Emaso. Anasema kaka, ninapatikana Mbeya, Tanzania. Maamuzi pekee kwa wananchi ni sauti yetu, na sauti yetu ni maandamano tu. Bila hivyo hakuna sauti itakayosikika kwa serikali kama ya Tanzania yenye viongozi wakaidi. Huo ni ujumbe wake Kalinga Emaso ambaye Anazungumza nasi, anasema bana yuko kule maeneo ya Mbeya. Mickey Wayne anasema nchi inachukuliwa na jeshi. Hayo ni maoni yake Mickey Wayne. Alafu Joseph Kasumbwe mtoto wa Pwani anasema kinaniumiza sana kuona taifa langu linapotea, alafu viongozi wetu wapo kimya tu, ukimya wao unatutisha. Rais wangu Samia, sema neno juu ya Polepole. Joseph Kasumbwe mtoto wa Pwani anaomba sana bana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaweze kuzungumza suala lolote ama aweze kuzungumza chochote kuhusiana na uwepo ama alipo ndugu Humphrey Polepole. Alafu huyo hapa Pastor Onesmo Victor Kasuge anasema kweli Mungu atukumbuke sana Tanzania. Bila shaka Mwenyezi Mungu atasikia kilio cha mnyonge. Kwenye vitabu vitakatifu bana tunafunzwa hilo. Alafu huyu hapa John Julius anasema inabidi wa Tanzania tuamke, tutafute haki kama kuomba imeshindikana. Viongozi wamejifanya viziwi, kila siku watu wanatekwa, hamna anayekemea. Tuamke tukomboe Tanzania. John, hayo ni maoni yake John Julius. Anasema kwamba waamke bana wakalitetee taifa lao. Daniel Nzababa anasema Watanzania tumechoka kweli. Daniel Nzababa anasema Watanzania wamechoka kweli. Jackson Matenga anasema kaka, Watanzania tumechoka. Jackson kutoka Moshi. Asante sana Jackson kutoka Moshi, maeneo hayo ya Tanzania. Juliana Mwamgogwa anasema anawaza tu. Alafu Amani Wanga anasema no reform no election, sauti ya Watanzania nguvu moja. Huyu hapa Lemali Mayesi, napatikana Manyara. Mama Samia kwa nini amefanya kampeni huku watu wanatekwa? Mayesi, na kama sijakosea, anauliza kwani vipi wakati ambapo panaendelea zile kampeni huku watu wanatekwa? Hayo ni yake Lemali Meyasi, samahani. Jackson Selemani anasema da Tanzania imekuwa shida. Jackson Selemani anasema Tanzania imekuwa shida, mtazamaji wangu. Huyu hapa mwingine anasema vipi? Boniface Mgendo anasema Tanzania hatuwezi kupiga kura bila mpinzani. Sasa kura tunapiga za nini? Na imani kwamba mpinzani mkuu kwenye debe hili ama kwenye mbio hizi ni Tundu Antipas Lissu, lakini sasa hivi bana zile kesi ama ile kesi ambayo inaendelea kwenye mahakama bado inambana, na sidhani kama basi atakuwa na uwezo wa kuweza kusonga mbele. Hatujui, hatuamui. Sisi letu ni kuweza kuhakikisha kwamba tunakupa wanavyopakua kule kotini na mwendelezo wa kesi hiyo. Alafu huyu hapa anaitwa Masanja Mburia anasema jamani, amani kwanza, naiombea nchi yangu. Masanja Mburia anasema anaiombea nchi yake. Fraun Logwa anasema Tanzania jeshi litoke liseme neno, hali mbaya. Fraun Lwoga analiomba jeshi bana lisimame kidete linene jambo. Mtazamaji, ninazidi kufurahia ujumbe wako, unazidi basi kujumuika nami, unanipa yaliyo yako ya moyoni, nami ninazidi kuyajua, ninazidi kuyasoma hapa ndani ya chaneli ya M04 TV. Wapo basi wewe ni mgeni, zungumza nami, nieleze unanipata ukiwa wapi jioni hii ya leo, nipigie simu, na iwapo basi hauja nipigia simu, nami nitakuwa ninafanya nini? Nitakuwa ninahusika moja kwa moja kuweza kupokea simu yako. Nipigie simu kupitia nambari alama ya kujumlisha 254 alama ya kujumlisha 254 794 599 879. Mtazamaji wangu, nipigie simu kupitia nambari hiyo. Nia pia ninazidi kusoma ujumbe wako Moja kwa moja kwenye comment section, nami ninafurahia uwepo wako hapa ndani ya M04 TV. Mtazamaji wangu, zungumza nami, nieleze unanipata ukiwa wapi jioni hii ya leo, nami bila shaka ninasoma ujumbe wako. Ninafurahia wewe kuzidi kuungana nami kwa njia moja au nyingine, mtazamaji wangu. Naam, nizidi kusoma ujumbe wako, lakini usisahau kusubscribe na unapotazama share link, karibisha wenzako nawe uweze kusubscribe kwenye chaneli inayokuwa kwa kasi, chaneli ya M04 TV. Jina langu ni Vincent Okinda, pamoja studioni na Silas Aboge. Naam, hapa juu anasema John Julius anayekose, sijui anamaanisha nini. Shaban Juma anasema Juma Mwita kutoka Tarime. Nadhani nitakuwa basi nimekukosa sana kama basi ni bwana Mwita kutoka Tarime. Mwenyezi Mungu atusaidie Tanzania tuwe na amani, maana vita ikitokea tutaumia sisi maskini. Pia atakayeshika mamlaka basi akumbuke wafanyikazi wa private na waajiri wana tax. Hayo ni maombi yake bwana Shaban Juma. Sijui basi kama ni Mwita. Basi analiomba basi anaomba ombi lake moja tu, atakayeshika mamlaka basi aweze kukumbuka watu wenye wanaofanya kazi katika private sector na pia wanaotoza kodi ama tax, anavyosema Abdalla Tindwe. Abdalla Tindwe anasema nchi imekuwa ya ovyo. Santos Magubika anasema du, sasa tufike mwisho. Anasema kama labda amechoka vile, sio? Siri Omar anasema Tanzania hatuna uongozi. Siri Omar anasema Tanzania hawana uongozi. Mwinuka Sisto, kama sijakosea, Mwinuka Sisto ndio jina lake. Watanzania tusiogope, Tanzania mpya inakuja. Hiyo ndio imani yake Mwinuka Sisto. Alafu Jacob Paulo anasema ukombozi haujawahi kuwa rahisi. Ukombozi haujawahi kuwa rahisi, tujifunze kwa Hichilema, samahani. Anasema ukombozi haujawahi kuwa rahisi, tujifunze kwa Hichilema wa Zambia, Senegali kwa Ousmane Sonko na Faye pia kwa Afrika Kusini. Tuwe na moyo mkuu, tutashinda tu. Jacob Paulo ananikumbusha humu nchini Kenya kuna gavana wa kaunti ya Siaya anaitwa Mheshimiwa Aggrey James Orengo ambaye ashasema, kuna wakati ashasema kwamba ndio papatikane ukombozi bana, lazima damu itiririke, lakini hatuombi tufike hapo. Sisi tunalohubiri bana ni amani, amani, amani. Mageuzi katika kura yafanyike kwa njia ya amani. Greenlight Pre and Primary School anasema nimeona caption imeandikwa Captain Tesha yuko live, sijaelewa ndo kweli au? Tunazungumzia tu aliyoyazungumza Captain Tesha. Ninakuuliza hisia zako, unaniambia kwenye comment section. Tunajua bana hisia ikoje. Tumebakia na siku takriban 20 kuanzia sasa hivi taifa la Tanzania kikatiba lifikie siku ya kupiga kura tarehe 29. Hali ikoje Mwanaafrika Mashariki, Mganda, Mkenya, Mtanzania, pia Mburundi na wale walioko nje ya Afrika Mashariki, kwa niaba ya kuweza kutafuta pia nao waweze kupata ujumbe. Ila studioni hatunaye Captain Tesha. Huyu hapa ni Prosper Nyombi anasema hawawezi kutoa tamko manake ndoo wahusika sasa. Unategemea watakuelezea nini likuingie kichwani? Prosper Nyombi anasema kwamba hawawezi wakatoa tamko. Hawawezi wakatoa tamko kutokana na yale aliyozungumza. Manake nakumbuka hapo awali washanizungumzianga wengi tu, zungumzia labda baadhi ya watu ambao tumezungumza nao kwa kusema kwamba hoja inajibiwa kwa hoja, bali sio labda maneno tu. Prosper Nyombi amesema hivyo. Alafu Gavas Sospita anasema mi Alfred Sengerema jeshi litusaidie. Mi Alfred Sengerema jeshi litusaidie, tumechoka, bora turare saa 10 jioni kwa utawala wa jeshi, wala sio uonevu wa jeshi, sio uonevu wa mama huyu na uchaguzi hatutaki. Hayo ni yake Gava Sospita. Lemali Meyesi anasema Mungu akubariki sana, maana unatusaidia tupaze sauti juu ya nchi yetu. Asante sana Lemali Meyasi. Asante pia kwa kusikiza. Wewe cha muhimu tu ni kushare link, karibisha wenzako bana, tuweze kujenga familia ambayo tutahubiri amani, familia ya M04 TV. Subscribe iwapo unajiunga nami kwa mara ya kwanza. Christine Komba anasema mbona serikali ipo kimya? Anauliza swali huku ameweka vile viemoji bana vya kulia ama kuonyesha machozi, akiwa basi anaonyesha huruma kutokana na yanayotokea. Saif Muhammad Salum anasema da, yani tunayemtazama kutuongoza, lakini yeye ndo anayetunyanyasa hivi. Anasema kama labda imani yake kwa imani ya Mtanzania kwa anayetarajiwa kuongoza, anasema basi na yeye ndo anatunyanyasa kweli. Masanja Mburia anasema narudia tena, Watanzania wenza, tusichochee ugomvi, amani kwanza, tuna familia, watoto wanatutegemea kuchochea. Nadhani kwamba basi anahimiza tu basi tusiweze kuchochea vurugu, tuweze kukaa pamoja, tuweze kushikamana katika hali hili, ama Tanzania iweze kushikamana. Maanake wakati mwingi sana najisahau kama labda mimi ni Mkenya, naingia kwenye upande wa pili, lakini huu ni undugu wa Afrika Mashariki, kwa hata usijali. Alafu huyu hapa anaitwa, huyu hapa ni Masanja Mburia, nimesoma. Alafu Frown Luoga anasema jeshi liseme tena, mwananchi tuna maumivu mno, tuoneni huruma maafande wangu. Frown Luoga anasema kwamba jeshi lizungumze tena. Duncan Mbokania anasema wamwachie Lissu, pia tunaomba jeshi lichukue nchi. Duncan Mbokania anasema kwamba cha kwanza Lissu aachiliwe, alafu cha pili jeshi lichukue nchi. Lakini nimekuambia kwamba tusiombe tukafika mahali pa kusema jeshi lichukue nchi, manake pia sio hatua zote zitakuwa nzuri, manake kila unalolitamania basi lina gharama. Kwa hiyo chochote ambacho kitakuja kinachokaa wepesi basi kina gharama, fahamu hilo. Alafu huyu Mwamposa anasema tunafeli sana bongo mchawi, tunafeli sana bongo, tunafeli sana bongo mchawi, hela tutafuteni, hela tu, hela tu, hata watuongoze kishamba sasa hivi sawa tu. Anasema kwamba tunafeli sana bongo, labda watu watafute pesa, hata wakiongozwa basi kifala, ipo siku anazungumzia. Anasema sawa tu. KP4 for Life anasema no reforms. Pastor Onesmo Victor Kasuge anasema nimekupata mtu wa Mungu, nitakutafuta. Asante sana Pastor Onesmo Victor Kasuga. Tutakuwa basi tunazungumza upande wa pili. Nambari ni hiyo hiyo ambayo bwana director ameweza kuipin hapo juu. Pin hiyo namba, nipigie kupitia mtandao wa WhatsApp, tutakuwa tunazungumza baadaye, ama hata sasa hivi ukipiga nitakuwa ninaipokea live hewani, nitakuweka. Maria Angelo anasema tuandamane kuanzia sasa hivi. Hayo ni maoni yake Maria Angelo. Lucas Mayenye anasema Captain Tesha arudi part 2, anasubiriwa sana. Lucas Manyenye anasema Captain Tesha arudi na part 2, anasubiriwa sana. Maria Angelo anasema kwamba himizeni maandamano jamani, nchi nzima hii. Sisi hatuhimizi maandamano na haitakuwa basi jukumu letu Bi Angelo, lakini basi tunalolifanya tu sisi ni kuhubiri kwamba mshikamane, taifa likae na amani na kila mmoja basi apate haki kwa panapofaa, na pia manapotarajiwa uchaguzi basi amani. Maanake alivyozungumza mmoja wetu hapo juu kwenye comment section, basi nchi bana, kuna watoto wanategemea wazazi, kuna kizazi ambacho kinahitaji malezi, kwa kikiondokea kupitia basi ghasia, hapatapatikana taifa jema kwenye makala ama kwenye awamu ijayo. Lucas Manyenye anasema Captain Tesha arudi patu, nimezungumzia hilo. Alafu Pastor Onesmo Victor Kasuga anasema ukweli mioyo wa Tanzania imechoka, tunahitaji msaada wa Mungu tu, sisi hatuwezi wenyewe. Pastor Onesmo Victor Kasuga anasema hivyo. Alafu Melami Saipi anasema acheni kuongea bure, maana hamtasikilizwa, mnaishia hewa. Hatuzungumzi bure, maanake tunapozungumza labda sauti hii inamhamasisha mmoja wetu mahali fulani, maanake Wakati mwingine sio lazima watu wabebe mabango, hata sauti zinafika pasipofika hayo mabango. Kwa ni wajibu wetu sisi kupasisha habari, nawe basi kuweza kuisikiza na pia kuweza kuona linaloweza kukufaa. Maria Angelo anasema kwamba himizeni maandamano jamani, tunamtaka Polepole arudi uraiani. Maria Angelo, hayo basi ni maoni yako, tunaheshimu, lakini basi sisi kama M04 TV hatutahimiza lolote ambalo linaweza likachochea amani ya Mtanzania. Jackson Matenga anasema kiukweli wa Tanzania tumechoka sana kaka. Nauliza vipi Tesha Jackson kutoka Moshi? Anasema kiukweli wa Tanzania tumechoka sana. Tumechoka sana kaka. Nauliza vipi Tesha Jackson kutoka Moshi. Asante. Vipi Tesha? Oh, vipi Tesha? Tesha basi alishazungumza tarehe 5 mwezi huu, takriban siku 4 ambazo zimeweza kupita, siku 4 ama siku 3 4 ambazo zimeweza kupita. Basi tunazidi kuangalia patakuwa panatokea nini, na basi nalokuhimiza kuuliza tu jioni hii ya leo, basi semi zake Captain Tesha zinamaanisha nini katika taifa la Tanzania na mwelekeo utakuwa ni upi? Hamisa Mwaya anasema imekaa vibaya, amani ni muhimu. Hamisa Mwaya. Alafu Haji Baba Yusla TV. Haji Baba Yusla TV anasema mapenzi ya Watanzania wanataka amani na umoja kwenye taifa letu. Amani na umoja vyote vihubiriwe. Mtazamaji wangu, basi nadhani ni wakati mzuri pia nami nipokee simu niweze kuzungumza nawe moja kwa moja, nijue bana unanipata ukiwa wapi, na pia basi uwezo wako wa kuweza kuangalia basi sehemu hizi za taifa ama sehemu hizi alizozizungumza bana Captain Tesha zitakuwa zinamaanisha nini, na basi mwelekeo utakuwa ni upi. Simu unanipata kupitia alama ya kujumlisha 254, mtazamaji, alama ya kujumlisha 254794599 879. Mtazamaji wangu, niweze kukupata moja kwa moja, nipigie simu studioni tuweze kuzungumza. Saa 5 imekata dakika 8 usiku huu wa leo mtazamaji, tuna takriban lisali moja hivi tuweze kujua kupashana yaliyo ya moyoni na tuweze kujua mwelekeo utakuwa upi. Kwenye laini ya simu sijui naungana na nani. Hello.
Yes kaka, nakusalimu habari.
Asante salama sana. Asante unaponisikiliza, uko wapi? Labda majina yako kwa Mwana M04 TV.
Kwa majina yangu naitwa Gerard Eyera
Ndio.
na kupigia simu nikiwa Katari.
Asante.
Nimekuwa nikikufuatilia sana
Asante.
na umekuwa mwalimu wa maana sana. Ingelikuwa ni uwezo wangu, kila mwana Tanzania angelikuwa anafuatilia wewe,
Ndio.
maana haya mafundisho yako ni muhimu sana, haswa katika kumulika maisha ya kila jamii.
Asante, asante, asante. Tunajivunia kama familia ya M04 TV.
Ningetamani kusema mambo kidogo sana kulingana na ile mambo iko Tanzania.
Ndio.
Mimi ni Mkenya ijapokuwa nimekulia Tanzania miaka mingi sana.
Ndio.
Nimekulia maeneo panaitwa kuna mjamaa nimemsikia amesema ametoka hapo Musoma mchini, Tarime
Ndio. Ndio.
na kadhalika. Mimi nilikuwa nimekaa mahali panaitwa Butiama
Ndio.
kwa Rais Nyerere. Sasa kwa ufupi, lile ningetamani kulisema ndio hili.
Naam.
Katika serikali hiyo mamlakani, unapoenda mkoa wa Arusha, yani mkoa wa Arusha, yes, kuna mahali panaitwa Manyara.
Naam.
Rais Samia amesauza tayari Manyara, hii kiwanja cha wanyama. Sasa ukiingia Manyara inakuambia karibuni, welcome to Emirates of Republic of Oman.
Ala.
In fact uko Manyara lakini inakuambia karibuni Oman.
Lakini upo Tanzania.
Uko Tanzania, kama kuna wale Wamaasai wametoka mahali panaitwa Ngorongoro, wanaelewa hii habari kwamba ukifika pale simu yako inakuambia karibuni Omani.
Hilo.
Sasa wana Omani wanatoka hapa na ndege, wanapepa ndege aeroplane, wanafika pale Hapo Serengeti wanabeba wanyama wakipeleka kwao Omani. Sasa hivi karibuni, miaka ijayo, miaka 5 10 ijayo, hakuna Waarabu ama Wasungu watalii watakao wasili nchi yetu kuja kuona wanyama. Tayari wanyama wameshatolewa hapa Ngorongoro, Serengeti wakipelekwa Omani. Sasa watalii watakuwa wanaenda Omani kuona wanyama huko Omani.
Ala.
Na katika serikali ya Tanzania ile imeniumiza sana ni mambo na bandari. Wameshauza bandari, kuna bandari ya Kigamboni, kuna bandari ya Bagamoyo, kuna bandari ya zile sana sana zimeuzwa kwa mkataba, ni mkataba wa miaka 100 ambazo wamefanya kuuza hizo bandari haswa zilizo ndani ya Tanganyika, lakini zile ziko Zanzibar zimewekwa kwa mkataba wa miaka 5. Yule rais aliye Mzanzibari aliye mamlakani anataka arudi awamu nyingine ili asimamie wale Wanaomani wamefanya mkataba wa kuchukua nchi ya muda wa miaka 5, asimame na wao ili akienda nyumbani atatuambia sisi Watanganyika kwa elini, Tanganyika kwa elini, mumenichosa, mumenisumbua vya kutosha, kwa elini. Aende Zanzibari, lakini aache Watanganyika wakilia, sababu ameshafanya mkataba wa kuuza bandarini, ameuza uwanja wa ndege inaitwa Jomo Kenyatta, hospitalini ya Jakaya Kikwete, kuna ingine inaitwa Muhimbili, kuna ingine inaitwa Meru, kuna ingine ameshauza kwa mkataba wa miaka 100 kwa 100. Hajauza milele, ijapokuwa ni mkataba wa miaka 100. Swali langu linaniumiza ndio hili, mbona yeye basi hakufanya mkataba Zanzibar miaka 100 na hapa Tanganyika miaka 100, mbona akaonea sehemu moja? Nataka niseme neno lingine. Kwa sababu gani wanajeshi ama askari wanapiga wananchi sana? Kile kipigo wanapokea ni kile ya kupoteza ukweli kwamba watu waogope maaskari. Kila wanapoenda mikutano yoyote wakikusanyika wanapigwa ili wasipata habari zaidi vitu vya kuwa vile vimeuzwa. Kama kutakuwa na mwananchi yeyote Mtanzania mzalendo ako mahali panaitwa Kigamboni, naomba akipiga simu aelezee, aseme kwamba pale Kigamboni kumeanza kujengwa ukuta.
Ndio.
Ukuta unajengwa na Mwarabu anatoka Omani, tayari ameshachukua Kigamboni, ile feri, bandari ya Kigamboni. Sasa tukianza mwaka ujayo, wananchi wa Kigamboni, ukivuka ukitoka ng'ambo hii kwenda ile ng'ambo nyingine, kuna pesa utakuwa unalipa. Kama sasa hivi wanalipa 600, mtu inamkosa anatoa alipe katika usafiri wa kuvuka. Mwarabu akikuja, Mwarabu ataweka 10,000 ama 3,000 ama 5,000. Je, kama mwana Tanzania anakosa shilingi 600 ya kuvuka, kukiwa 10,000 atatoa wapi? Sasa kuna mkuu wa anaitwa Bwana Muliro. Bwana Muliro jameni, amechanganyikiwa na akili.
Ndio.
Yale matendo ameyatenda yote imemrukia sasa. Ukimuuliza watu wametekwa, anasema hapana. Pale mahakamani watu wamekamatwa, hapana. Watu wamepigwa, hapana. Yaani amechanganyikiwa tayari, yale mambo ametenda yamemrudia yeye. Mimi ningeomba sana kama Watanzania wazalendo wanataka amani, tuombe Mungu atupatie viongozi walio sahihi, wasiokuwa na upendeleo, kiongozi sahihi. Hakuna kiongozi atakayekomboa Tanzania kama si Tundu Lissu. Hapa Katari, tukiwa hapa Katari, kuna watu wengi sana wanafuatilia mambo iko Tanzania. Sana sana nimesikiliza kwa utafiti nimefanya, watu wengi sana wanamuombea Mheshimiwa Tundu Lissu ushindi, ila tu sasa Mama Samia anashangaa mbona Tundu anapendwa, eti mpaka wakati amemuweka jela anamvalisha mavazi aende kunyongwa. Pato watu wanasema no reform no election. Watu wako nyuma ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Huyu mama yeye hakuwahi kufanya kampeni yoyote, anashangaa ataanza wapi, ni mambo, ni sera gani anaenda kuuza. Anaambia watu, mtu akikufa nitakuwa namtolea mwili yake mochwari, mupeleke musike, baada ya siku kidogo mlipe Pesa ya mochari ile pili hospitalini. Hiyo ndio nini Saka anaenda kusaidia kwa chini ya miaka, yani chini ya siku 100. Patara waambie tutakuwa tumefanya haya na yale na yale, lakini mimi ombi langu naomba
Ndio.
kuna shule moja ya msingi inaitwa Muungano, inaitwa Muungano, iko pale mahali panaitwa Buchosa Kome. Mwalimu mmoja amepiwa watoto wadogo sana, watoto wa darasa la tatu, eti wazazi wao ni wanachadema. Mwalimu akapiwa watoto akawatiba, watoto wakatokwa na nyama mili ikapasuka pasuka, watoto wawili wa mzazi mmoja, eti yeye ni mwanachadema. Sasa unaangalia hii serikali, wakati mzazi wameenda kulalamika kwa kituo cha polisi, wanaambiwa unajua, hapo umekuja kuripoti, hapa ni kwa CCM. Tafuta ofisi ya Chadema waripoti, na ofisi zote za Chadema zimefungwa. Je, haki iko wapi? Kwa kumalizia, mimi ile naona tu, kwa kusema ukweli, tunaposoma kitabu ya Mhubiri 18:18,
Ndio.
kati ya vyama vyote viko Tanzania ninavisikia ni 18, lakini vyote ni chama kimoja tu kiko tofauti na vyama vyote. Chama ya Chadema inajisimamia peke yake, vile vingine vyote vyama 17 ni CCMA, CCMB, CCMC, CCMD, yote ni CCM.
Ndio.
Sasa wakitaka tujue ukweli uko wapi, Biblia inatuambia kitabu ya Mithali 18 mstari wa 18 kwamba kukiwa na mashindano kati ya wanaotaka uongozi wa dunia, waweke kikapu pale mbele, wananchi wapige mrorongo kupiga kura, kila mmoja aandike mwenye anataka akiangusha ndani ya kile kikapu. Baadaye wafanye kuhesabu kweupe, tuone mshindi ni nani. Chama ya Chadema tulifanya uchaguzi mwaka jana kati ya Mheshimiwa Mbowe na Tundu Lissu. Ule uchaguzi wetu ulikuwa uchaguzi mzuri, tukamaliza. Hata Mbowe akamwambia Tundu, nashukuru umenishinda, chukua mkono tuende mbele. Wakapeana mkononi ya salamu za upendo, Tundu akaanza kazi. Ndio tulikuwa naomba sana, ingelikuwa hivyo hivyo kwa CCM, wafuate mtindo wa chama kubwa Chadema. Kwa kumalizia, naomba nikuimbie wimbo moja na upenda sana.
Okay, na nafasi.
Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitailinda mpaka kufa. Chadema ningali mtoto mdogo, nilipewa jukumu la kukulinda wewe. Haya ya katiba, haya ya katiba, katiba mpya, haya nakupenda sana, haya tungane tunataka tume huru, tume huru, tume huru, nataka tume huru, tume huru, tume huru. Ukienda Musoma wanataka tume huru, mimi nataka tume huru. Na Mungu akubariki tukiwa Doha City. Mungu awabariki Wanaafrika. Mimi ni Mkenya, nimetoka Kisii County.
Okay. Asante sana.
Be blessed abundantly.
Asante sana, asante sana kaka yetu, tunafurahi kuzungumza nawe kutoka maeneo haya ya Doha, Qatar. Asante sana kwa usia wako, kwa maoni yako, basi tunaheshimu pia.
Amen.
Okay, asante. Wakati mwema na uzidi kutusikiza.